الحمد لله، الحمد لله الذي حكم فأحكم وقضى فأبرم، الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وسدد لساني واهد قلبي بحق نبينا Muhammad صلى الله عليه وسلم. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi cha umma huu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatuna budi kuregesha shukurani za dhati mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani yeye ndo ametutoa katika siku iliyopita akatuleta katika siku iliyofuatia, sio kwa uwezo wetu wala si nguvu zetu, ila ni taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa uchache tuseme alhamdulillah, na kwa wingi tuzidishe kufanya ibada. Kwani ndugu zangu, tukiwa katika darsa yetu, tukiendelea na darsa yetu ambayo kwamba tulifika hadithi ya pili katika kitabu cha Arbaina Nawawi, hadithi iliyopokelewa na Abu Hafs Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, ambayo kwamba inaenda kujulikana kama hadithu Jibril, hadithi ambayo kwamba imeenda kuhusishwa ndani yake Jibril alayhi salam. Tukaenda kusoma bainama nahnu julusu inda Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam dhata yawmin idh tala alayna rajulun shadidu bayadhi thiyabi shadidu sawadi sha'ri la yura alayhi atharu safar wala ya'rifuhu minna ahadun hatta jalasa ila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam فأسند ركبتيه إلى ركبتيه ووضع كفيه على فخذيه وقال يا محمد أخبرني عن الإسلام. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم الإسلام أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان وتحج البيت إن استطعت إليه سبيلا. Hakika tulienda kukoma watuqima salata, katika kusimamisha swala. Hadithi kama hii hakika ni hadithi ambayo kwamba imeenda kutajwa na wanazuoni na wakaenda kuithubutisha na wakasema ni miongoni mwa hadithi ambazo kwamba zimeenda kubeba dini, ni miongoni mwa hadithi ambazo kwamba zimeikusanya dini yetu yote ikiwa nzima. Kwani ni hadithi ambayo kwamba imekuja kumfundisha Muislamu dini yake yote ikiwa kikamilifu. Bimaana Muislamu ajue Uislamu wake ni kitu gani. Baada ya hapo aijue imani, na inatakikana imani kama ile iwe vipi. Ndo sababu kama hili ikawa tumechukua muda mrefu katika kuielezea hadithi kama hii, tangu siku tulipoianza mpaka leo hatujafika popote, kwa sababu ni hadithi ambayo kwamba imeikusanya dini yetu yote, na haiwezekani dini ukaizungumzia kwa dakika 2, haiwezekani dini ukaifafanua kwa sekunde 2, bali bila.
Shaka dini inataka muda ili dini ipate kufahamika na kueleweka, yataka ipate muda wake wa kuelezewa. Ndo maana leo nadhani tuko siku ya tatu, bado tunaendelea kuielezea hadithi kama hii moja. Watuqima salata, lakini bila shaka hivi leo tutamaliza mambo ya swala, kisha kuanzia kesho tutaendelea na ile ambayo kwamba inayofuatia, watutia zaka. Swala leo imetupeleka ni siku ya tatu inshallah. Tulizungumzia swala kiufupi, nikienda kufupisha, tulisema kuwa swala inaanzia pale mtu anapoenda kufanya haja chooni. Tukasema hapo ndo mwanzo kabisa wa swala. Mtu namna gani atajilinda kule chooni mpaka atoke aliyakuwa amesalimika na najisi ambazo kwamba zinapatikana kule chooni. Haja ambayo kwamba ameenda kuitoa chooni, namna gani itasalimika na yeye. Kisha baada ya chooni tukaingia katika kutawadha, tukazungumza namna gani mtu ataenda kutekeleza udhu wake mpaka udhu wake uwe ni wenye kutimia, na baada ya udhu kama ule kutimia, namna gani atakuja sasa kuitekeleza ibada yake. Na pia pale katika udhu tukazungumzia miongoni mwa makruhati udhu, mambo ambayo kwamba yamekirihishwa hayafai mtu kufanya katika udhu. Miongoni mwao ni atakallum, kuzungumza wakati unatawadha. Itakuwa umeenda kupunguza pointi zako pale unapotawadha, kisha wewe unajua kabisa katika kule kutawadha ni ibada, na katika ibada kama ile wewe unaenda kutia stori zako za nje tofauti na ndani ya ibada. Basi ikiwa utalipwa 100, tukasema utapunguziwa. Kama ni max 20 utapatiwa max 5, ama utapunguziwa max 5 katika max 20. Kwa hiyo miongoni mwa makuruhu ya udhu ni kuzungumza. Mtu hafai kuzungumza wakati anatawadha mpaka amalize udhu wake. Toka hapo basi ajijue kuwa alikuwa katika ibada na anaelekea katika ibada kubwa zaidi kushinda ile aliyokuwa ndani yake. Kisha akishatekeleza udhu wake vizuri, akahakikisha hajafanya makosa. Kisha tukazungumzia pia katika udhu upande wa miguu. Watu wengi hapo panawapiga chenga wakienda kutawadhi, amefikia katika miguu, basi atafungulia maji na kuosha miguu tu, hasugui miguu yake, lakini atafungulia mfereji, kisha baada ya hapo ataika miguu tu ipigwe na maji. Haya ni makosa makubwa ambayo kwamba mtu anaenda kuyafanya, kwa sababu miongoni mwa udhu pale unaenda kujitwahirisha, ile ni hadathi ndogo ambayo kwamba unaenda kuiondosha, na hadathi ndogo kama ile yatakikana uitekeleze namna inavyotakikana. Kuna sehemu katika mwili wako lau ukienda tu kufungulia mfereji na kuweka miguu haitopatikana na maji, na lau ukienda kukosekana maji, tunaambiwa mtu akiosha miguu yake ahakikishe maji yameenea vizuri, maji yamempata kila sehemu mpaka katika macho mawili ya miguu. Akizidisha ni kheri kwake, lakini sehemu inayotakikana ni mpaka katika macho mawili ya miguu. Lakini ukiangalia mtu akifungulia mfereji akaweka miguu yake tu ikapigwa na maji, ukiangalia huku nyuma katika macho yake mawili ya miguu, hapo kwa nyuma hapajapata maji. Au upande katika mguu wake ukiangalia haujapata maji.
Kisha anajichukulia mtu kama yule ametawadha na udhu wake umetimia, basi mtu kama huyu atakuwa anajidanganya. Ni mpaka uhakikishe umesugua ule mguu wako na mkono wako, maji yaende kuenea katika mguu wako, na lile vumbi ambalo kwamba liko kwa mguu wako na uchafu, vumbi kama lile liende kuondoka, uchafu kama ule uende kuondoka katika mguu wako. Lakini unapofungulia tu maji yakapiga mguu, lile vumbi haliondoki na ule uchafu hauondoki, bali itakuwa umeutuliza, lakini utakuwa umejenga maradhi. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda kutuambia, alislamu nadhifun fatanadhafu fa innahu la yadkhulu aljannata illa nadhifun, Uislamu ni usafi, kwa hiyo nyinyi Waislamu jisafisheni kwa sababu nyinyi ni wasafi. Fa innahu la yadkhulu aljanna, kwa sababu hakuna yeyote atakayeingia peponi illa nadhifun, isipokuwa mtu kama yule awe ni mswafi. Kwa hiyo katika udhu yatakikana ujinadhifishe, utekeleze udhu wako namna inavyotakikana, ujisugue wakati unaosha viungo vyako mpaka uwe uko msafi. Baada ya hapo basi udhu wako umetimia, njoo katika ibada ya swala. Tukaizungumzia ibada kama hii ni ya swala. Katika kuizungumzia tukaeleza namna ya utekelezaji, namna gani yatakikana uitekeleze swala kama hii. Jambo la kwanza kabisa utatia nia, nia ya kuitekeleza ibada kama ile. Haya ni miongoni mwa mambo ni lazima mja ayafanye ili ibada yake ya swala iende kutimia, kwa sababu hakuna ibada ambayo kwamba ni bora zaidi na ibada ambayo kwamba imepewa kipaumbele na Allah Subhanahu wa Ta'ala kushinda ibada ya swala. Ibada ambayo kwamba itamuokoa mtu, japokuwa mtu ametenda matendo mabaya kiasi gani, lakini akawa ni mwenye kuitekeleza ibada hii ya swala kisawasawa, basi ni ibada ambayo kwamba ina siri kubwa na itaenda itamuokoa mja kama huyu kutokamana na zile dhiki zote, kwani tunaambiwa amali ambayo kwamba mtu ataenda kuhesabiwa ya kwanza na itaenda kuangaliwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni amali ya swala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia ikienda kutimia swala yako ikaonekana haina dosari dosari, imeenda kutimia vizuri, basi matendo yako yote mengine yataenda kutimia. Na lau swala yako ikaonekana ina upungufu, swala yako ilikuwa ina michezo ndani yake, swala yako ilikuwa si swala ya hakika, basi matendo yako mengine yote, hata huo umetenda matendo kiasi gani, basi matendo yako mengine yote yatakuwa yana upungufu. Ndio mwanzo wa kujiingiza kwa matatizo. Na maana ya sisi kuweka darasa kama hizi ni namna gani tutajiondoa kwa haya matatizo, tujiweke katika njia iliyokuwa sahihi. Baada ya kutia nia yako ya kuingia katika swala, ukapiga takbiratul ihram. Baada ya kupiga takbiratul ihram, tunaambiwa miongoni mwa nguzo za swala, miongoni mwa mambo ambayo kwamba yanayotakikana katika swala, bimaana dini yetu tuliizungumzia. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema bunya alislam ala khamsin, shahadatun an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa iqami salati wa ita'i zakati wa sawmi ramadhana wa hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila. Dini yetu tumeenda kuonyeshwa ina nguzo tano, na pia Mtume sallallahu alaihi wasallam Tukaenda kuelezewa na ulama, wanaenda kusema swala pia ina nguzo zake. Ibada kama hii Mungu ameenda kuijalia ina nguzo. Nguzo kama zile ni lazima zitimizwe. Nguzo kama zile zisipotimia na swala yako imeenda kuvunjika, swala yako haijatimia, bimaana itakuwa swala yako iko na upungufu. Na ukienda kusikia nguzo imeenda kuvunjwa, basi ni kiungo kikubwa sana tena muhimu sana katika ibada kama ile. Kikienda kukosekana, basi na ibada yako inaenda kukosekana. Ndio tukaambiwa na al-Imamu Shafi katika kitabu chake, anaenda kusema wa arkanu salati, na hizi nguzo za swala 18 ruknan, ni nguzo 18. Swala ambayo kwamba tunaisali iko na nguzo 18, na hizi nguzo zote zinatakikana mja aende azitekeleze namna inavyotakikana. Lau mja ataenda kuzembea katika kuzitekeleza, basi atakuwa ameenda kuharibu ibada yake, kwani nguzo ndio kitu muhimu sana. Miongoni mwa hizi nguzo 18 tunaenda kuambiwa ya kwanza kabisa ni alqiyamu ma'al qudra. Alqiyamu ma'al qudra ni kusimama pamoja na uwezo wa kusimama. Bimaana ukiingia katika swala ni ujihakikishe uko na uwezo wa kusimama katika kuitekeleza ibada kama ile. Alqiyamu ma'al qudra. Hapa ndo sehemu ambayo kwamba wengi wanaenda kughafilika napo. Ndo sehemu ambayo kwamba watu wengi wanaenda kusileki na sehemu kama hii. Maadamu wao wanaona wanaswali, hata kama hajapelekewa na dharura ya kuketi, atachukua kiti ataweka, ataketi aswali. Na tuangalie hapa, tazungumzia arkanu swala, tena si swala ya kawaida, swala ya faradhi ambayo kwamba ni swala tano hizi za faradhi ndo ambazo kwamba tuzizungumzia hapa. Hatuzungumzii nafila. Anafila ziko kando kabisa, sunna ziko kando na sharti zake. Sunna kidogo zimeenda kukhafifishwa kwa sababu zile ni sunna, sharti zake zimeenda kufanyiwa sahali zaidi. Lakini maadamu hii ni faradhi, sharti zake lazima zimeenda kuwekewa mkazo. Na katika hawa al-Imamu al-Arba, hawa maimamu wanne, miongoni mwa maimamu ambao kwamba wana masharti ambayo kwamba yana mkazo zaidi katika ibada, hakuna mchezo, ni al-Imamu Shafi'i. Imamu Shafi'i ameenda kuweka mikazo inayotakikana ya kisawasawa kwa ajili ya kuonyesha umuhimu wa ibada kama hii, kwa ajili ya kuonyesha ibada kama hii haitaki mchezo kabisa. Tukaambiwa alqiyamu ma'al qudra. Ikiwa wewe uko na uwezo wa kusimama na kuitekeleza ibada kama hii ya swala, basi ni usimame na utekeleze. Hivi viti ambavyo kwamba tunaviona vimewekwa katika misikiti, vimewekwa kwa sababu ya wale wasiokuwa na uwezo wa kusimama katika kutekeleza ibada yao ya swala. Lakini maadamu sisi tunamuona fulani ameketi, na sisi tutakuja tuketi tusali. Kwa nini fulani ameketi? Wajua ameketi kwa sababu gani? Je, na wewe una ilmu ya hiyo sababu iliyomfanya yeye aketi? Kwa sababu ambazo kwamba zampelekea mtu kuketi atekeleze ibada ya swala tena ya faradhi, ni mtu ambaye kwamba ameshindwa kabisa kufanya hivyo kwa sababu ya maradhi au kwa sababu ya uzee. Uzee umeenda ukampiga sana mpaka ikawa hawezi tena kusimama. Hata akija msikitini inabidi atembee na kigongo na rungu ndio imsaidie mpaka afike msikitini.
Ama akisimama sana ataweza tetemeka mpaka aanguke, itakuwa ni mambo sasa ya kufedheheka na kuaibika. Ama mtu ambaye kwamba mguu wake una tatizo, hawezi kusimama, basi mtu kama huyo ataruhusika achukue kiti na aweze kutekeleza ibada, kwa sababu ibada ya swala haina udhuru. Udhuru wa swala ambao kwamba umeenda kuwekwa, mtu amepewa udhuru kabisa, ni annaumu wa nisyan, mwenye kulala na mwenye kusahau, huyu amepewa udhuru katika sheria ya dini. Mwenye kulala mpaka atakapoamka, pale atakapozindukana katika usingizi wake, basi hapo ndo swala imemlazimu. Tena kama ni swala imempita, ni aharakishe aende achukue udhu, aende akaitekeleze haraka sana. Mfano, swalatul fajri imeenda kumpita mtu kwa sababu pengine amelala, swala ya alfajiri imeenda kumpita. Je, mtu kama huyu afanye nini? La kwanza, mtu kama huyu haandikiwi kosa, kwa sababu si yeye ametaka impite, bali ni mauti, kwa sababu tunaambiwa annaumu mautul asghar, kulala ni kifo kidogo. Huku kulala mtu huwa amekufa, kwa sababu mtu anapolala roho yake huchukuliwa na ikapelekwa mpaka mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni sawasawa na mtu pale anapokufa roho yake huchukuliwa ikapelekwa. Basi Mtume anatuelezea akisema huku kulala ni kifo kidogo. Kuna wale ambao kwamba wakienda kulala basi ndio inakuwa mpaka siku ya Kiyama, inakuwa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mtu kama yule haamki tena mpaka siku ya kufufuliwa, ndo Mwenyezi Mungu atamfufua na yeye. Wapo watu wa aina hiyo ambao kwamba Mwenyezi Mungu amewakadiria mauti yao ndo yanaenda hivyo. Baada ya kulala usiku, mmeswali pamoja, ameenda kitandani, amepumzika, amelala, ndo kabisa maasalam. Na kuna wale ambao kwamba hawachukuliwi katika usingizini. Kuna wale ambao kwamba watalala kisha wataamka. Ndo pale ukiamka, Mtume anatufundisha useme alhamdulillahi alladhi ahyani ba'da ma amatani wa ilayhi nushur. Bimaana baada ma amatani, baada ya kunifisha mimi Mwenyezi Mungu, namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye kwamba amenipa uhai, baada ya kunipa uhai akanipa na umauti. Wa ilayhi nushur, na kwake yeye ndo ambaye kwamba tutakusanywa, tutafufuliwa sote, tukusanyiwe kwake. Hivi ndo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameenda kutufundisha, na hii pia inaleta picha na ibra kutuonyesha kuwa Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kumfisha mja na kumfufua. Hii inatuondoa shaka kuwa pia mtu akifa akizikwa atakuja pia kufufuliwa. Ndo namna ya sisi tunapolala, Mwenyezi Mungu ametutoa roho zetu tukiwa tumelala, tumekufa, mtu hajijui, hajitambui. Kisha baada ya hapo wewe umehesabika ni mtu wa kuendelea na maisha, basi Mwenyezi Mungu anakuregeshea roho yako. Ni sawa sawa na siku ya Kiyama, Mungu anakuregeshea roho yako. Hii pia inatujenga imani yetu kuwa tutafufuliwa baada ya kufa. Kwa hiyo nyudhuru za swala miongoni mwao ni annaumu, kisha wanisiana. Inawezekana muda wa dhuhuri wewe umeketi umesali alfajiri, baada ya hapo kaenda katika shughuli zako ukasahau kabisa kama kuna dhuhuri. Ukija kushangaa hivi unasikia adhana ya alasiri inaadhiniwa, pale ndo unaenda kuzindukana. Je, kumesaliwa dhuhuri ama watu bado hawajasali? Hapo ndo unaenda kuzindukana, ambiwa bana, watu wamesali dhuhuri kitambo sana. Basi kwa namna kama hili unaenda kusameheka, lakini unatakikana uende ukailipe swala kama ile. Udhuru kama ule ndo ambao kwamba unakubalika, lakini hakuna udhuru mwingine katika ibada ya swala kama si usingizi na kama Hakuna udhuru mwingine. Ikiwa ni biashara, hayo ni mambo yako, lakini nyudhuru ambazo kwamba zajulikana katika dini ni hizi ambazo kwamba tumezitaja, annaumu wanisyan. Tukirudi katika sehemu yetu alqiyamu ma'al qadri, kusimama kwa mwenye uwezo, basi inampasa mja kila mmoja, bali wanazuoni wengine wanaenda kuzungumza, wanasema katika huku kusimama katika swala ni wajibu zaidi kwa mja, bimaana ni muhimu zaidi kwa mja, bimaana ibada ya kusimama katika swala hapa ni bora zaidi kushinda ibada ya mtu aloketi. Kwa hiyo wewe ukiwa bado una afya, hata kama ni mtu mzima, unajiona una uwezo wa kusimama na kusali, basi usiketi, simama na utekeleze ibada ya swala, kwa sababu ujira wako utakuwa ni mkubwa zaidi, ujira wako utaenda kuzidishiwa zaidi, kwa sababu wewe utaonekana ni mtu ambaye kwamba una hamu zaidi na kutekeleza ibada kama ile. Kisha tunaendelea tukiambiwa takbiratul ihram, na kupiga takbiratul ihram ni arkanu swala, ni nguzo ya swala. Ile takbiratul ihram, takbira ya kuhirimia swala, ile ya kukuingiza wewe ndani ya swala. Ushaenda, ushatia nia yako, ushasoma dua uliftitahi, ile takbira ya kuhirimia swala, umeingia Allahu Akbar, basi hiyo ni lazima, ni miongoni mwa arkanu swala. Wa qira'atul Fatiha, na kusoma suratul Fatiha baada ya takbiratul ihram, ukasoma dua uliftitah, kisha ni usome suratul Fatiha. Suratul Fatiha ni lazima, bimaana swala haitimii wala haiongoki kuwa iko sawa mpaka suratul Fatiha ipatikane katika swala yako. Lau suratul Fatiha itaenda kukosekana, huna swala. Suratul Fatiha ile bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin mpaka mwisho, ikienda kukosekana, basi wewe usijihesabu kuwa una swala, utakuwa umepita na swala. Swala kama ile haikuhusu. Lau rakaa moja ikakupita wewe na hujasoma suratul Fatiha, basi rakaa kama ile huna, mpaka rakaa kama ile uitekeleze, kwa sababu suratul Fatiha imeenda kukupita. Lakini tulizungumza hizi siku za nyuma, tulielezea namna gani katika wakati wa masala tukaulizwa namna gani mtu atawahi rakaa, kwa sababu suratul Fatiha ni lazima. Na sasa suratul Fatiha wewe unaona ukija hapa katika kuwahi rakaa hutoisoma. Kwanza tukazungumza tukasema sehemu ambayo kwamba mtu atakuwa amepata rakaa ni katika rukuu. Ukimpata imamu yuko katika rukuu, basi hapo utakuwa umepata rakaa. Lakini usiende ukakimbilia, nenda na utulivu. Sehemu utakapompata hapo ndo umejaliwa. Ukimpata katika rukuu, basi nenda na utulivu, simama katika swafu, kisha piga takbiratul ihram ya kuhirimia swala, ndo ili uingie katika swala. Lakini tumeenda kuelezewa tukaambiwa, lau mja katika kule kuwahi rakaa kama ile ataona mimi nikisoma suratul Fatiha raka kama hii itanipita, imamu atainuka, basi inaruhusika afunge, awe na tumanina na utulivu, atulie kwanza kidogo, kisha ndo enda rukuu. Isiwe ni mchezo wa kudana, bimaana wewe unasimama unainuka, unasimama uinuka. Swala yataka utulivu, utulie, kisha baada ya hapo ndo umfuate imamu katika sehemu ya kuwahi rakaa. Na usiposoma suratul Fatiha pale unasameheka, kwa sababu wanazuoni wanatuambia ile suratul Fatiha yako itakuwa imechukuliwa na imamu, lakini mpaka umpate katika sehemu kama ile. Ukimpata Nyingine tofauti na ile, basi Suratul Fatiha inakulazimu. Na lau utataka kuisoma Suratul Fatiha, isiwe Suratul Fatiha yako umebebewa na imamu, basi utaweza kuisoma kwa haraka. Kama wewe ni mtu ambaye kwamba unasoma haraka haraka, itawezekana ukapiga takbiratul ihram kisha ukasoma Suratul Fatiha kabla imamu hajatoka katika rukuu na ukamfuata, utakuwa na wewe umeipata Fatiha yako ambayo ndio bora zaidi. Kisha tukaambiwa wa bismillahir rahmanir rahim ayatun minha, na hii bismillahir rahmanir rahim ni aya katika Suratul Fatiha. Leo tukiangalia al-ikhtilaf, ikhtilafu zimekuwa nyingi katika madhahib tofauti, tumeenda kukhtilafiana. Lakini hata katika hizi ikhtilafu za kusoma bismillahir rahmanir rahim katika Suratul Fatiha haitakikani kuwe na ikhtilafu kama hiyo, kwa sababu ikhtilafu ulama rahma, kukhtilafiana kwa wanazuoni ni sikitiko kwetu sisi, ni rahma kwetu sisi ummati Muhammad, ni huruma ya hali ya juu Mwenyezi Mungu ametuletea kwa sababu wanazuoni wameenda kukhtilafiana. Hii ni huruma kubwa ya Mwenyezi Mungu. Lakini katika Suratul Fatiha ni lazima, na wala si hiari, ni lazima uisome Suratul Fatiha. Al-Imam Shafi'i.